Wananchi wa Kibiti wanaendelea na shughuli zao za maendeleo kama kawaida na kushukuru hali ya utulivu ilivyo hivi sasa. Tunakumbuka takribani miezi 3 iliyopita lilipita wimbi la uhalifu wa mauaji kwa baadhi ya viongozi. Ifuatayo ni taarifa ya Mariam Songoro.
Kibiti ni shwari, hali ya ulinzi na usalama imeimarishwa. Hebu nifuatilie mwanzo hadi mwisho kuhakikisha unasikiliza maneno ya wananchi, wanaongeleaje, kazi zao zinavyoenda, shughuli zao za kiuchumi zinaendelea vipi.
Hali ya kiusalama kwamba sasa hivi tunashukuru tofauti na mwanzo, na maana mwanzo tulikuwa tunaondoka kulala majumbani kwetu saa 12, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu tunakaa mpaka saa 4, saa 5, saa 6, manake mpaka shughuli za kijamii ndogo ndogo zinaendelea, kwamba shughuli zetu za kimila kwamba zinafanyika mpaka asubuhi.
Kijiji chetu kwa kweli sasa hivi kimetulia, ila hali tu ya biashara imekuwa ngumu.
Serikali imetekeleza majukumu yake ya kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani bila bughudha yoyote. Changamoto ya staff kupungua kulingana na hali iliyokuwepo, hapana, staff imebaki kuwa ile ile, ingawa changamoto ni ya kawaida.
Mkuu wa wilaya ya Kibiti Mheshimiwa Gulam Hussein Shaban Kif amewatoa hofu wananchi wa Kibiti na Pwani kwa ujumla.
Narudia kutoa wito kwa Wanakibiti, kwa Wanapwani, kwa Watanzania wote waje Kibiti, washirikiane na sisi wananchi wa Kibiti, wawekeze Kibiti. Mazingira ni rafiki ambayo mtu akiwekeza anaweza akasaidia taasisi yake, lakini akasaidia wananchi wetu na akasaidia kukuza uchumi wa nchi yetu.
Lengo la ziara yangu ni kutaka kujua hali ya ulinzi na usalama inaendelea vipi, lakini pia shughuli za kiuchumi zikoje Kibiti. Nikiripoti kutoka Kibiti, mimi ni Mariam Songoro.